Twende kazi.
Sir, thank you. My name is Enoch Odhiambo. Yeah, member of Bunge la Wananchi Jacaranda. So, hii nchi, Mr. Speaker, nilikaa kwa nyumba leo nashangaa pale ambapo tunaenda kama wananchi. Vitu hazifanyi kazi jinsi ilivyo zinafaa zifanyike, Mr. President. Things are not right. Nilisikia na niliona kwa simu yangu asubuhi, kwanza ilikuwa jana, CS wa Interior wako anasema kwamba yule mtu ambaye ataenda police station apigwe risasi na auawe. Hana haki ya kuishi kwa sababu ameenda police station. Mr. President, the problem is very simple here. YOUTHS are unemployed. Kama hii bunge watu hawana kazi, hatuna kazi. You are making us think the other way because you are in government but you are running away. Tuliona demonstration, watu wanauliwa kinyama. Our lives are not guaranteed, hatujui tunaenda kuishi lini. Na ukiangalia wale ambao wanaandamana na wako na haki ya kuandamana na wameenda barabara kuandamana ni wale ambao wamesoma. Tumesoma, Mr. President, but hakuna kazi. Public service wanatangaza kazi halafu wanatuzimia portal, mtu hawezi log in. Why are you blackmailing us? We can't log in and apply for those jobs. If you go to the street to protest, you are killing us. In fact, CS anasema amefanya laws, which means he's a comrade. He's issuing orders that waandamanaji wapigwe risasi, kuwa haya maandamano ni haramu na polisi watumie nguvu zaidi. Acha nikwambie na acha nikukosoe ndugu yangu. You are just portraying your level of incompetence. Act like a leader. A leader doesn't talk about memes in his mouth. You're going live on national mainstream media and telling people that yule mwenye anaandamana apigwe risasi. What are you going to gain after that? Huh? Can we see some level of diligence in leadership? Mr. President, with the strongest term possible, this one term thing is coming to be very real. And we are not going to sugarcoat anything. We are not going to lie to you, Mr. President, that we are going to bow down to you and worship you. Yet, vitu hazifanyiki. As an elder in this Bunge, Mr. President, I'm telling you, and as a representative of those people who have gone to school and you don't have jobs, we are telling you today that if you continue this way, if you continue this way, Mr. President, it is going to be one term. We've not yet decided who we are going to elect, but it's going to be one term. It's not going to be business as usual. You have got the powers. Make things work. Saizi naona mlituadvertisia kazi kwa Public Service Commission, lakini sasa hizo kazi huwezi log in kwa portal yako. We don't know how things are happening. Huh? Things are not right, Mr. President. And then you want us to dance your tune. We are not going to do that. In fact, I think as a smart person, you already knows that this generation, we are a different kind of people. Dealing with us is very easy. Just do what you want because we are numbers. We are very many. We will decide. And we are going to decide. If things goes on this way, Baba, this time round we are going to disappoint you. And if we disappoint you this time round, usikuje, usirudi kwetu ukipanguza machozi ati tuende maandamano tena. Make things work, Mr. President. In the strongest term possible and with your rightful knowledge. Up to today, I think CS Murkomen angefaa angeshafutwa kazi na ameenda nyumbani. Iko watu wengi sana. And we have got solution. Engage us on ground to tell you where and how you're going to create jobs for us. We are educated. We have got the degree. In fact, Mr. President, na mimi hii kitu nilikuwa na hii bunge tu nilikuwa naambia watu.
Niliingia kwa group yangu ya university penye mimi nilikuwa. I was talking to those people, nichukue hawa watu wote tuende tuandamane kwa university juu walitudanganya. Walitudanganya, kazi haziko na mmetusomesha, mbona mnaibia wazazi wetu? Si hizo pesa mngetupea saa hizi tungekuwa tumeanzisha biashara kama Wakikuyu. What are you guys doing? Mnatutangazia kazi public service, alafu mnatuzimia portal, hatuwezi ingia. Unataka nani apply hiyo kazi kama si sisi? Things are not going to be business as usual, Mr. President. And this time round, tunakwambia ni one term. Kama umeanza hivyo. The first time we are going to disappoint Raila Amolo Odinga, and we are sorry in advance. And we are not going to support you because we know in the next government, you are there as the government there. So with us we are sorted. Bado utakula tu, bado utashiba. And I'm telling you, those lords of violence, wale wenye wanasponsor magoons, waende watupige tukiandamana, waende watuharibie jina tukiandamana, waende waibe vitu za watu tukiandamana. Mr. President, sisi huwa hatuibii watu tukienda maandamano. In fact, we are very peaceful. Hata hiyo State House tukikuja, tutakaa tu hapo chini, tukuongoje, tukwambie now your time is over because you refuse to listen to us. Na tukwambie beba vitu zako uende. Hiyo ndio tutakutoa, hatutakuja na marungu. And because your CS it is incompetent. Your CS is not even informed. Hadi ilifanya nikachukia wale watu wanafanya laws, because this is one guy mwenye amefanya laws in this country and is claiming that Senator Cheruiyot was his student. If you hear his engagement with Senator Cheruiyot, you just wonder where Mr. President alitoa hii mtu wa jamani. So things are not working well. Make your house in order, Mr. President. If it is going to continue this way, tunaenda maandamano. Na maandamano yenye tunaenda, naenda kutoa agenda. Vijana tunataka kazi. Wazazi wetu walitupeleka shule, waliuza kile ambacho wangeweza kuuza, walifanya zile vitu ambayo wangeweza kufanya ili tuende tusome. After tumesoma, umetugeuza viswahili, hatuna kazi. We are going to the street to fight unemploymentship, if there's an English like that. We are going to the streets to tell you that if possible, scrap down the university system. Scrap it down to ground so that parents can focus on other things. Hatuwezi enda shule wabunge, you know I'm talking here as an elder. Hatuwezi enda shule wenye wako hapa, alafu tunaambiwa kazi haziko. Zile zenye wanatangaza ni zao tu. In fact, siku hizi hata kupata internship, you need an experience to get an internship. Wewe unataka mtu ya university aende atoe experience wapi apate internship? Kama mmeadvertise kwa public service, mnatufungia portal. We can't apply. Where do you guys want us to get this thing from? Our parents are expecting a lot from us. Kila siku ukisikia wenye wamesoma hawana kazi na wenye hawajasoma wako na kazi. Malizana na hii system ya education yote. Ambia mzazi, mtoto akitoka chini, afundisha yeye biashara. Anza na yeye kuuza mask. Siku hizi mask tunauza. Na mkitupata street tukiuza mask, msitupige marisasi. We are not going to allow this. In fact, the next maandamano tunaenda kufanya ni kwa ma university zetu. Comrades must go back to their universities. If you are not employed, go back to that university. Tunaenda kufukuza watu waende nyumbani wote. We cannot waste more than 1.5 million. Alafu hapa hatuna kazi. Mtu anavuta bangi asubuhi mpaka ndio siku ipite. Hataki kuona venye siku inapita.
Anafanya kazi nzuri ya uimbaji.
Ha?
Hataki kuona venye siku ana kazi, hana pesa, ana rent, landlord anakimbiazana na yeye.
Anaitwa Christine Elijah, akuja atupee wimbo mmoja, abariki sana.
Inabidi kijana kuja hapa avute bangi,
Si tumemwona daktari ameingia, si kuna anga imefunguka, si kila mtu aseme Igwe.
kazi siku ipite, njaa ipite, ili asukume. Matumaini imeenda wapi? Mr. President, where did we go wrong?
Inua mikono wakati Christine Elijah anakuja.
Kazi ni, in fact, if I can advise you, our PSS wote, scrap them down.
Weka mikono juu, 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 sema Igwe,
They are unconstitutional. Pea vijana kazi na tutakupatia 10 two terms. In fact, hiyo utaenda bila break. Na kama tunaendelea hivi, Mr. President,
Igwe. Kama hayuko mbali,
hapa hapa hapa, ukiangalia hii mtu yote iko hapa ni mtu ameenda shule.
naona ako tayari. Asante sana. Sababu ya muda, naomba ukakimbie pale ukapeleke wimbo wako kwenye studio.
Kazi yenye wanaweza fanya, mtu anaenda kuandika watchman, ambapo kuenda hiyo watchman lazima ukuwe na connection.
Naomba atubariki sana. Aliwabariki jana, hakuwabariki.
Serikali mwenye inafaa tuhudumie inaambia sisi kazi iko majuu.
Anaitwa Christine, anaitwa Christine, anaitwa Christine.
Passport, ukienda kutafuta passport, saizi passport ni 7500.
Aliwabariki, hakuwabariki.
Sina rent ya 3500.
Nataka aje hapa tena.
Naenda kuchukua passport aje na passport ni expensive.
Nasikia na kikundi chake hataki kuchukua muda mwingi, aje hapa karibu leo.
Na ukichukua hiyo passport, you are not guaranteed that unaenda kupata hiyo kazi ya kwenda majuu.
Hey, amevaa kama jeshi. Shangilia!
We are very bitter. And in fact, saba saba, saba saba,
Hey, songa hapa, songa hapa, songa hapa. Leo tena, aiye, karibu sana dadangu.
saba saba, sisi kama maGen Z na macomrades wale wenye tumegraduate, tutakuja na tutabeba madigrii zetu zote kwa mkono. Tukishabeba degree tunabeba na kipande, tunakwambia hii ni kura yako, na tunakurudisha nayo nyumbani because you have failed. If you cannot address the rate of employment, you are failed. We are telling you, you failed. Go home. Let those people who have got plans for the country come in. In fact, I will not be surprised if I vote in Dr. Matiang'i, because at least he has got some records on how things should be done. Nasikia mnasema, oh, hata mimi nilikuwa nasema ati kutoa rais mwenye amekaa kwa kiti ni kazi ngumu. Kutoa rais mwenye anafanya kazi ni kazi ngumu. Sasa Wakenya, huyu wetu wenye ana graduate watoto wengi na wana kazi, itakuwa ngumu. Anaenda ama haendi? If you are not going to address this, Mr. President, we are promising you today, Saturday, that you are going to go home. You are going to go home. You will, a people united can never, will always go for it. We are coming for it. Saba saba tunakuja, na hiyo siku ambia Farouk Kibet aweke oda pale kwa jikoni, watupikie chakula mingi, ndio tukikuja tukule vizuri. After kukula vizuri, tuwapatie escort ile ya kwenda nyumbani. Hiyo kiti afadhali tupatie jeshi, na jeshi ifanye kazi na baba Raila Amolo Odinga. Sasa baba inaambia jeshi kitu inafaa ifanyiwe. Wewe tunakupeleka nyumbani because you've disappointed us. We voted for you, Mr. President, and now you've turned us into toys. You are instructing your PS mpaka anakuja anatuambia orders zimetoka juu, which means you are tired with us. If you are tired with us, mbona leo HELB imenitumia message that I'm supposed to pay my loan. Nalipa aje na sijapata pesa ya kulipa loan? How do you want me to pay my loan? No, we are not going to continue this way. It's not going to be business as usual. And Mr. President, you must take accounts of this. Saba saba tunakuja. If you are not going to solve these issues, we are coming for you. We cannot sit here. Kila siku tunakuja hapa, tunavuta bangi, siku ishe hivyo. Tuende kwa nyumba, landlord akishalala ndio tuingie tu sneak kwa manyumba zetu tulale. It will not work. It will not work. And I'm telling you, ongoja saba saba, tunakuja wengi. Na mimi as a truthful man, as a truthful Gen Z, thank God I'm telling you this thing in advance. Tell Murkomen akuwe na risasi mingi za kupiga wale wenye wamesoma kama yeye, awamalize ili kazi hizo afanye kile kitu ambacho anataka.
And we are not going to relent on this. Tunakuja na madigrii zetu na zile zenye ulitupea kutoka primary na mpaka juu. Kama hamjatupea kazi, tunawafukuza wote, mnaenda nyumbani. We cannot run on a failed government. Thank you, Mr. Speaker.